Tuko na Sospeter Bajana, tueleze tu namna ambavyo wamefanya maandalizi ya mchezo wao mwingine hapo kesho dhidi ya Namungo Football Club ambao mchezo utachezwa katika uwanja huu wa Majaliwa hapa kesho majira saa 1 kamili jioni. Bajana, habari yako?
Salama.
Tuambie tu kwa ujumla maandalizi ya mchezo kwa katika mchezo wa kesho dhidi ya Namungo.
Maandalizi ni mazuri, tumejiandaa vizuri, tumefika hadi mpaka sasa tuko salama. Kambi iko vizuri na tuna imani tutaendelea kupambana kesho ili kupata matokeo mazuri.
Kocha amezungumza namna ambavyo wachezaji mnapambana kuhakikisha kwamba mnapata matokeo mazuri, lakini michezo mitano mfululizo mmekuwa mkishinda. Vipi, mnamwahidi nini kocha wenu pia kwa namna ambavyo anazungumza na nyinyi?
Sisi tuko tayari kumpambania na kuipambania timu yetu. Tuko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya kumfurahisha na kuwafurahisha viongozi wetu, na tuna imani kesho tutapambana kupata matokeo.
Unadhani mchezo wa kesho utakuwa na ugumu hasa?
Ya, mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu sana, utakuwa ni mgumu sana kwa sababu Namungo ni miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu. So tuna imani utakuwa mechi ambayo ina ushindani mkubwa sana.
Unaamini mnaondoka na alama tatu nyingine kwa sababu mnahitaji kurejea katika nafasi ya kwanza pia?
Tunazihitaji pointi tatu kwa namna yote, kwa namna yote tunahitaji pointi tatu, na tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Twende tukapambane tuone Mwenyezi Mungu atakuwa ametuandalia nini.
Kitu gani ambacho wachezaji wenzio pia wamezungumza na wewe, lakini pia kwa ujumla mnakitama?
Tunahamasishana kwa sababu tupo kwenye mwenendo mzuri wa ligi mpaka sasa hizi. Hakuna njia yote zaidi ya kuhamasishana ili tuweze kupata matokeo.
Zungumza na mashabiki wa Azam FC ambao kesho nao watakuja katika uwanja huu kuwashangilia, lakini pia kuwapa support.
Mimi nawakaribisha na endelee kutusupport kwa hali yoyote, haijalishi tumepata matokeo tumepata matokeo. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji wao, tunawahitaji zaidi kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kwenda na wao bila sisi hawezi kwenda. So tunawahitaji waje kutusupport kwa hali yoyote, tunahitaji mchango wao.
Shukrani sana.
Asante sana.